Ni eneo ambalo lina utulivu kabisa.
Kwa wale waliojitolea kuwasaidia hawa watoto wetu wa Old Town, tumeona natija nyingi sana. Watoto wamekuwa na nguvu, na wale waliowapatia hawa watoto wetu nguvu wazidi kuwapatia nguvu. Watoto wamejishughulisha vizuri sana kwa utiifu, kwa ustaarabu, kwa adabu, kwa hikma na kwa heshima. Wanatafutilia riziki zao. Tunashukuru wale waliowasaidia wakawapa zile biashara zao za hapa na pale. Kwanza imejenga amani, imezidisha amani. Old Town imekuwa na amani vizuri sana. Tumejua pale panapovuja ni mahali gani. Kumbe ile kupatiwa kazi imekuwa ni kitu muhimu sana. Sasa tuwaomba tuwape hawa vijana wetu nguvu zaidi na ziada. Vile walikuwa na nguvu, tumewaona ukweli wajishughulisha kwa uaminifu, kwa uadilifu. Basi tungeomba tuzidi kuwapa nguvu, tuwape nguvu, kuwapa moyo. Sisi mamama tuwe tukiwapromote, kuwanunulia ile biashara zao, na wale waliowapatia wale capital ya kuanzia wazidi kuwafikiria tena zaidi na kuwazingatia. Mungu atawabariki na Mungu atawajazi na amani ienee zaidi na ziada Old Town. Kumekuwa na amani kubwa nyingi sana. Watoto tuwapa pongezi sisi kama wazazi na
Sana, na tuomba hii kazi iendelee kwa vijana, isiyo inkwishe hii mambo corona alafu waondoshe hawa vijana. Tumewatoa kwenye mabaraza, tumewaleta kwenye shughuli, na twaomba waendelee vivi, wasituponyoke wakarudi tena kwenye zile sehemu zao ambao kufanya. Manake mtu idle itamjia fikra yoyote mbovu ya kufanya, lakini wakijishughulisha na kazi, wakifika majumbani wanchoka, hawana shughuli tena kufanya, watakuwa walala, so, wajua warukia kazi asubuhi, lakini wakiwa free wanaweza kufanya mambo ambayo sio tena. Uwezo ambao wana uwezo, tuomba wasaidie hao vijana wetu kwa kifedha, kwa mawazo, kwa fikra, yani wazidi kuendelezwa, wasikae bure. Basi
Kwa hivyo ili vijana wetu wasirudi kule walikotoka, ni sisi tusimame imara, tuhakikishe tumeweza kuwasaidia, la sivyo vijana wetu kama hawa huenda wakarudi kule kule walikotoka. Kisha tusimame sisi sisi juu ya mimbar, kwenye maredio, kwenye majukwaa, tuseme ya kwamba vijana wetu hawa hawapendi kazi, vijana wetu hawa ni waovu, ni wavutaji bangi, hawana maana. Kwa hivyo tujaribuni kuwasaidia vijana wetu, tuwashikeni vijana wetu wasije wakatuponyoka tena kwa mara ya pili, wakarudi kule ambapo ni pabaya.